Msimamo, dunia iko na sisi. Watanzania niwatie moyo, dunia ipo na sisi, tunachokipigania. Mwenyezi Mungu yupo na sisi, dunia ipo na sisi, na tutashinda. Ni swala la muda. Hao wahuni wote walioingia kwenye madaraka kwa njia ya mtutu, wote hawa wahuni hawa, historia itawahukumu. Ni swala la muda tu, na muda wenyewe ubaki kidogo sana. Lazima mtaondoka tu madarakani, lazima mtaondoka tu madarakani. Samia na genge lako lazima mtaondoka madarakani, na mwisho wenu ni mbaya. Msifikirie kwamba swala la tarehe 29 Oktoba limepita hivi hivi, halijapita hivi hivi. Lazima mtalipa. Hata usipolipa wewe, vizazi vyenu, wajukuu zenu, akina Abduli watalipa, watalipa tu. Kwa hiyo dada Maria, swala la Lissu, hawa wahuni walioko madarakani, hawa wahuni walioko madarakani, Lissu wanamtesa ili tu alegeze msimamo, awafuate wanavyotaka wao, na wanamuogopa Lissu. Ndio mwanasiasa nambari 1 hapa Tanzania, wanamuogopa, na actually wanaiogopa Chadema in general. Chadema ni chama ambacho Watanzania wanakiamini sana, na kikianza operation, dada Maria, utaona kivumbi chake. Chadema za operation ya mikutano yake ya hadhara, utaona kivumbi chake, na hao wahuni hawatakubali. Si mahakama imeenda kuamuru kuondoa ile zuio lile, kwamba sasa wanaweza wakaendelea na shughuli zao za kisiasa.
Ndiyo, ndiyo.
Wakianza operation za mikutano yao ya hadhara, wahuni hao watazuia mikutano, watakuwa yani itakuwa inapigwa figisu figisu za hatari. Na ndipo hapo Watanzania tusikubali hao wahuni, tusikubali hata kidogo. Wakianza Chadema operation, tusikubali upumbavu upumbavu. Sheria ipo wazi, ni kutoa taarifa, kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, siku fulani tutakuwa na mkutano wa hadhara. That's over. Hakuna sijui kalikwenda kakarudi, sijui kuna mambo sijui ya nini, sijui kalikwenda kakarudi, sijui no. Hatutokubali hicho kitu. Watu wache tufanye operation ya siasa, na tutafanya kweli kweli, na tutafanya kweli kweli. Kwa hiyo dada Maria, ni wa encourage tu wa Tanzania, ni wa encourage tu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu yuko na sisi, dunia ipo na sisi, na ndio maana wafadhili wengi kwenye hizo bajeti zao hizo wameanza kujichomoa. Na dada Maria, I'm telling you the truth, serikali sasa hivi haina fedha. Mataasisi yameshaanza kuambiwa ya review budget. Hii budget inayoenda kuisha hii mwezi Juni, wameshaambiwa kwamba wa review hiyo budget. Hii inayoenda kuisha Juni, wameshaambiwa hiyo budget wa review. Sasa hebu fikiria kwamba tumebakiza miezi mingapi? Takriban miezi budget ya 25 26 iishe, lakini wanakuambia kwamba fanyeni review, punguzeni matumizi, kuna hizi hela zitaenda huku, hizi hela zitaenda huku. Hali ni mbaya, ni mbaya. Sasa ndio atawajua sasa. Sasa wanasema who are you, ndio atawajua sasa, na ndipo hapo patakapokuwa patamu. Serikali hii ya laana haitaenda popote pale. Na Samia, I'm telling you the truth, Samia unaenda kuishia pabaya, unaenda kuishia pabaya kwa unyama ulioufanya kwenye hili taifa. Watu wamepoteza ndugu zao, watu wamekuwa virema. Mnaunda tume ya kishenzi ya kihuni, inakuja na maripoti ya kipumbavu. Mnaona kama mko sawa tu, kwa sababu watoto wenu wanaishi kwa raha mstarehe, wanatembelea magari ya kifahari, wanalindwa. Ipo siku yenu, mtakimbia hizo ofisi na marapa, mtakimbia hizo ofisi na marapa. Eh? Wakina Gaddafi wako wapi? Eh? Mtoto wake yule juzi juzi amefanywa nini? Yule mtoto wake juzi juzi yule ambao walikuwa ndio Wanaila kweli kweli, wameila kweli kweli Libya. Wako wapi sasa hivi? Gaddafi yuko wapi? Mtoto wake yule yuko wapi? Kijana wake? Wewe Abduli, I'm telling you the truth, mtalipa haya mnayoyafanya. It is the matter of time, na si muda mrefu, mtalipa tu. Hakuna namna zaidi ya kulipa maovu yote. Maovu yote lazima mtayalipa, kama sio leo, kesho, kesho kutwa, hata wajukuu zenu watalipa. Mmeua Watanzania, mnakuja na ripumbavu, eh? Mnatufanya sisi mandondocha wa Tanzania. Dunia hii ya leo, mama dada Maria, dunia hii ya leo unaweza ukadanganya dunia hii ya leo? Unaweza ukadanganya?
Huwezi.
Eh? Huwezi kudanganya dunia hii, eh? Lakini kwa sababu mmepigwa upofu, wapumbavu wakubwa, mmepigwa upofu, mnafikiria mko sawa tu. Chande na umri wako huo, eh? Badala kumcha Mungu sasa hivi ili ufe vizuri, eh? Unaanza kufanya mambo ya kipumbavu. Unataka nini wewe na umri wako huo sasa hivi? Unataka nini wewe? Wewe hata uongwe mabilioni ya mafedha hutoyafaidi, umri wako umeshaenda, eh? Yaani ni bora kama kulikuwa kuna mashinikizo, ni bora hata ungejiuzuru kwenye hiyo tume, kwamba hapana, mimi hapana, bora hata ungejiuzuru, kuliko kuja front na ripoti ya kipumbavu. Mtu mwenyewe umeaminiwa Umoja wa Mataifa, eh? Unakuja na mambo ya kishenzi yanayotonesha vidonda vya Watanzania, eh? Watu wamepoteza ndugu zao, dada Maria, eh? Pigwa risasi. Ili Watanzania walikuwa wanahitaji mabadiliko ya kisheria na kikatiba, kuwe kuna uwanja sawa wa kidemokrasia. Mtu akishinda atangazwe, atakayepigwa akae pembeni asubiri uchaguzi unaofuata. Ndicho Watanzania wanachokitaka hicho. Na dada Maria, unajua Watanzania tunavuta mambo mengi kwenye kudiscuss swala la Oktoba 29. Hili swala la Oktoba 29 limeanza kupigiwa kelele tangu tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Uchaguzi wa kwanza, kabla hata uchaguzi wa kwanza, tume ya jaji nani, Jaji Nyalali ilisemaje? Si ilisema kwamba kabla hatujaenda kwenye uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi 95 lazima turekebishe sheria na katiba yetu kuwe kuna uwanja sawa. Si ilisema dada Maria? Eh? Dada Maria?
Endelea na kusikia, endelea.
Dada Maria. Tuliambiwa kwamba kabla ya kuingia mfumo wa vyama vingi, uchaguzi wa mwaka 95, tuwe na katiba na sheria yenye uwanja sawa wa kidemokrasia. Katiba na sheria ya kipindi hicho ambayo mpaka sasa ilikuwa inaegemea upande mmoja, chama cha CCM. Wakasema ili tuende kwenye uchaguzi wa huru na haki 95 wa vyama vingi, lazima tuwe na katiba mpya na sheria mpya ili kuwe kuna usawa. Wakapuuza. 95 tukaenda kwenye uchaguzi wa kwanza mfumo wa vyama vingi. Mambo ya ajabu ajabu tu. 2000 tukaenda hivyo hivyo, watu wanaendelea kudimandi, wanaendelea kudai mabadiliko. Wakapuuza tu hivyo hivyo, watu wakaendelea hivyo hivyo. This time mtu mwenye akili, mwanasiasa mwenye akili nambari moja Tanzania, Tundu Lissu akasema hapana, hatuwezi kwenda kwenye upumbavu wa namna hii, tumevumilia vya kutosha. Matokeo yake ndio haya Oktoba 29, ndio haya Oktoba 29. Hamtaki kubadilisha sheria na katiba ili kuwe kuna uwanja sawa. Sasa nyinyi mnajifanya kwamba nyinyi ndio mna hati miliki ya kuongoza hii nchi. Hatutokubali. Hatutokubali Samia, I'm telling you the truth. Hii nchi utaipasua. Dunia sasa hivi unaongoza kwa kushawishi, sio kwa mabavu. Ukiongoza kwa mabavu itakupasukia tu, na ndicho kitakachofuata Samia. Hii nchi inakupasukia.
Inakupasukia. Huyo mshauri wako huyo anayekushauri huyo mstaafu huyo anakudanganya. Anakudanganya. Ana kamsemo kake ya kuambiwa ongeza na za kwako. Sasa wewe unashindwa kuongeza za kwako. Lissu unamtesa Samia simply because ni mwanasiasa mwenye ushawishi, ni mwanasiasa mwenye akili. Ndio maana mmemweka huko gerezani. Hakuna sababu nyingine, na dunia inajua hivyo. Dunia inajua hivyo. Kwa hiyo dada Maria, mimi nimalizie tu kwa kusema Watanzania tuamke. Hii nchi ni ya kwetu sote, sio nchi ya genge tu la watu fulani tu, no. Tukiliacha hii hali ikaendelea hivi, fikiria kuhusu watoto wako, vizazi vyako, vifikirie. Fikiria kuhusu wajukuu zako. Je, kwa utaratibu huu wa nchi, wajukuu zako, watoto wako watakuja kushika madaraka? Watakuja kuwa unaona tu mama speaker, baba mkurugenzi wa EWURA, mama mbunge, baba mwenyekiti sijui wa bodi sijui fulani. Upumbavu pumbavu tu, upumbavu pumbavu tu. Tunataka nchi yenye haki kwa wote, sio kwa genge tu la watu wachache. Dada Maria, kwa kusema hayo, naomba nisisitize tu, Lissu wa Tanzania tumpiganie. Ni mwanasiasa mwenye leadership, ni mwanasiasa mwenye utimamu, ni mwanasiasa mwenye msimamo, ni mwanasiasa anayependa haki. Leo hii kinachomtesa gerezani ni misimamo yake tu. Anaogopwa nao wanaharamu hao ambao wameingia madarakani kiharamu, wanamuogopa sana, lakini ni swala la muda, Lissu atatoka. Na good enough, chama kinachopendwa na Watanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, pamoja na kwamba kilikuwa kimefungiwa kiharamu, kimeachiliwa, tunashukuru Mungu. Na suni tu kitaanza operation. Hatutaki kila polisi kusikia habari zake figisu figisu, sijui mambo ya intelijensia, sijui kalikwenda kakarudi. Hatutaki, mtaipasua nchi. Yaani kitakachotokea ni zaidi ya Oktoba 29. Hatutokubali. Nashukuru dada Maria.
Shukran sana, asante sana Ninja. James Elisafi, napambana sana na wewe kwa sababu unawasha mic. Naomba umute mic yako, usubiri mpaka muda wako ufike. Ninja, nashukuru sana kwa sababu umeongea mengi, lakini umerudi pale ambapo panatakiwa, na ni kwamba swala la Lissu haliepukiki. Yani Lissu kama ulivyosema ni mwanasiasa the most consequential politician kwa Tanzania. Sasa wanapiga danadana, sijui shida yao ni wivu, sijui ni nini, lakini lazima watamwachia. Na mimi nasema nakubaliana na wachangiaji waliopita kwamba tusisubiri kwamba wao wapate utashi. Wameshaonyesha hawana utashi huu. Sasa sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wao ule utashi wao wanautumia vizuri, kwa sababu sio watu ambao watakaa tu waamke asubuhi wapate huo utashi wa kumwachia Tundu Lissu. No, mimi hiyo kitu naomba nisisitize sana, kwa sababu ni kama kumeanza kujengeka hali fulani ya kudanganywa kwamba jamani, hata msiwe na wasiwasi bwana, atatolewa tu. Hakuna, kwa nini wamtoe? Na kuna nukuu aliweka nzuri sana, nadhani ilikuwa ni ya Martin Luther King kwamba